Hivyo Okago, nikuulize, una mpango gani na yule binti yako? Unajua yule mtoto ni wa kwako eh? Na sio wa mtu mwingine. Haijalishi mimi na wewe tunakosana kiasi gani, lakini unatakiwa umwangalie mtoto wako. Uko radhi uweze kutunza mwanamke ambaye hajakuzalia kuliko mimi ambaye nimekuzalia eh?
Mbona unaongea kama mtu ambaye nilikataa mtoto wangu, wakati mimi ninakuja kila wakati kwako, mpaka ninajiuliza kila wakati hilo swala ulikuwa ulioni? Eti Cindy, baada ya wewe kuona sasa mambo yako hayaendi vizuri, ndipo unaanza kunitafuta na kunipa lawama.
Mimi hata siku moja sijawahi kukataa wewe usimlee mtoto. Hata siku moja sijawahi kukataa. Niambie ni wapi ambapo niliwahi kusema kwamba wewe usimlee mtoto? Okago, ile ni damu yako. Hata kama nimekataa usimuone mtoto, lakini kumlea mtoto ni jukumu lako. Wewe ndo baba mwenye mtoto. Unategemea nini? Au ni yule mwanamke wako anakupa kiburi kwamba huyu mtoto hana maana, kwamba atakuzalia mtoto mwingine?
Sipendi kabisa unavyomwingiza Ruki katika matatizo ambayo hakuwepo. Ruki haelewi chochote kinachoendelea. Nilikuja kwako mimi mwenyewe eh? Nilienda mbali mpaka kugombana hata na Ruki wakati mwingine, nikiwa nalia usiku na mchana ili niweze kupata muda ama nafasi ya kuweza kumwona mwanangu. Nilipigania kama baba mtoto, lakini bado niliona hunithamini kama baba wa ule mtoto. Ulitaka mimi nifanyeje? Eti Cindy, ulitaka niende wapi? Kwa sababu kila njia mimi nimejaribu kama Okago.
Mimi nisichotaka ni kwamba mimi niweze kumlea mtoto mwenyewe. Kama kweli ulikuwa unanipenda, ulikuwa unaenda unaruka na Raki wa kazi gani? Raki inabidi umwache. Sisi ni wazazi. Mimi ni mke wako, nina mtoto wako. Wewe Okago, kama utashindwa kulielewa hili kwamba ule mtoto anahitaji malezi ya baba na mama, utakuwa ni mpumbavu tena wa hali ya juu. Hujaelewa ni kwa namna gani ambavyo ninavyofanya haya yote ili kuweza kukuleta karibu na mtoto wako, lakini wala hata uoni.
Mimi nimeshajua huko unakoelekea. Wacha nikwambie Cindy, mimi na Ruki hatuwezi kuachana. Yule ni mwanamke ambaye amenipenda mimi wakati sina chochote, wakati uliponikimbia na kumkimbilia yule tajiri, wakati uliponiona mimi si wa maana na kuninyang'anya mimba yangu na kwenda kumpa yule tajiri. Baada ya mambo kubumburuka, ndipo ukaanza kusema sasa huyu mtoto ni wa Okago. Lakini yule Raki hajawahi kunifanyia hivi. Anaweza akawa na tabia zake nyingine, lakini katika swala la udanganyifu nitamtetea, na siko tayari kuwa na wewe, lakini nitalea mtoto wangu.
Unaona sasa mambo yako Okago? Yaani nakupatia nafasi unajidai unaikataa. Utalea mtoto wako. Huyo mtoto amepasuka kwenye nini? Si ametoka katika tumbo langu? Eh? Na mimi ndiye niliyepata maumivu wakati na push. Alafu yaani unategemea mimi mtoto wangu aje alelewe na Raki? Hata kuja kulelewa hata siku moja. Kahaba wa kike yule.
Kama kilichokuleta hapa ni kumtukana Raki, mimi naondoka. Tayari nimeshakuachia pesa ya huyo mtoto wa matumizi. Ikiwa unahitaji kitu chochote utanitaarifu.
Mume wangu, mbona jamani umeondoka? Nimekuandalia chai hata hujanywa.
Mume wangu, mbona jamani unaondoka? Nimekuandalia chai hata hujaji. Unataka kuniwekea sumu? Sio wewe jana ulikuwa unanipiga vita kama kitu gani? Unasema mara umetoka kwa mwanamke huyu, mara umetoka kwa mwanamke huyu. Hivi wewe Kiriki, unafikiri mimi Kambangwa nina muda wa kukaa hapa nianze kupigishana kelele na wewe? Unaniona kama Kambangwa sina kazi ya kufanya? Sasa hivi unaniambia nimekuandalia chai. Bla. Wewe sio ulikuwa unaniambia mimi ni malaya? Ukawa unaniambia kwamba mimi natembea na hawa majirani. Leo hii nataka niondoke niende huko, unataka sasa kuniua.
La Azizi, jemedari kipenzi, hebu nisikilize jamani, usiondoke bila kunywa chai. Ni kweli niliongea maneno hayo kwa hasira tu, nilipomuona tu anakuchekea sikupendezwa naye. Kwa kweli, ngoja nikwambie Kambangwa, mimi nina wivu na naona kabisa vitu vinavyoendelea ni kama vile wanakutaka, na mimi siko tayari kuweza kukupoteza. Nilivyokaa mbali na wewe nilitambua umuhimu wako, na ndio maana nakuwa ni kama mlinzi wako.
Eti nilitambua umuhimu wako. Wewe sikiliza nikwambie, wewe mwanamke, nimekurudia kwa huruma, huruma yangu ndani ya moyo wangu. Nimegombana na ndugu zangu wote kwa sababu yako, sio kwa sababu eti nakupenda mpaka yani nashindwa kupumua. Hapana, ni kwa sababu nimekuonea huruma, nikaona huna mahali pengine popote pa kwenda. Kale kababu kagego kafupi kachafu Niliona utafia kule, ndio maana nikakurejesha hapa. Waacha kujidai wewe.
Kambangwa, kweli unasema maneno hayo? Ina maana bado hujanisamehe? Bado una kinyongo? Kambangwa, mimi nimebadilika sana. Tafadhali, hebu achana na hizo habari. Kiukweli niseme tu, mimi ni mtu mpya.
Kama ni mtu mpya kweli, mbona sikuoni ukitoka kwenye makaratasi? Eh? Mbona sikuoni ukitoka kwenye makaratasi ili tuweze kufungua huo upya? Niache mimi niende na kazi zangu.
Tayari nimeshakuachia maelekezo yote. Kwa kweli nikija nisikukute. Huna chochote unachokifanya katika nyumba yangu. Naona unapanga kuniibia zaidi. Pesa zangu umechukua. Nimekuuliza umekataa, wakati mtu ambaye alikuwa na access ya hizo pesa ni wewe peke yako. Na nilikuwekea kama mtego tu. Sasa kama unafikiri kwamba umenikomoa, nisikukute katika nyumba yangu. Tafadhali, nikutakie kila laheri katika maisha yako. Sijazoea kukaa na matapeli mimi. At least basi ungekuwa hata na roho ya huruma, ningekusamehe.
Kwa nini unanifanyia manyanyaso kiasi hicho? Ile pesa nilitumia, niseme tu kweli, kulikuwa kuna matatizo nyumbani, sikuwa na chochote cha kuweza kufanya. Ningewezaje kumhudumia mama yangu na wakati nilikuwa sina kazi yoyote? Jifti, nimekaa na wewe kwa muda mrefu, mimi ni kama mume wako kisheria kabisa, mimi ni mume wako. Mwaka mmoja mimi ni mume wako, nina haki. Kwa nini unanifanya kama vile mtu usiyekuwa na haki? Jifti, kuna nini hapa?
Unajua nakutizama alafu nashindwa kukuelewa kabisa. Hivi unajielewa wewe? Ulitumia pesa yangu ukaenda kumhudumia mama yako. Wewe si mtoto wa kiume. Inabidi uweze kupambana. Yaani ukaja kwenye drawer yangu ukaifungua. Ukatoa pesa ambayo nimeiweka kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Ukaenda kumtibia mama yako, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Nikija nisikukute. Na nikikukuta nyumbani kwangu na kuitia mwizi, unikome.
Nisamehe Jifti, sasa unanifukuza niende wapi? Sina kazi, sina sehemu ya kuishi, sina kitu cha kula. Nitaenda wapi mimi? Ni nani atakayenipokea? Nitakuwa mgeni wa nani? Jifti, hilo ni jambo dogo. Hata ukitaka mimi nifanye kazi kama mtumwa wako ili niweze kurejesha hiyo pesa, niko tayari, lakini sio unifukuze. Ama tayari umeshapata mwanaume mwingine ambaye atakaba nafasi yangu. Kumbuka hawezi kuwa kama mimi hata kidogo.
Hivi unaongea vitu gani wewe? Unaongea vitu gani wewe? Nisikukute nimeshakwambia, na nikukute uone.
Shemeji, kikweli mimi niseme tu mdogo wako amekurupuka kwa kufanya maamuzi aliyoyafanya, na hii ni kwa sababu mimi tayari nilikuwa nampenda mdogo wako. Unajua namna ambavyo alivyo, mtu mwingine anaweza kufikiri ana mambo mabaya sana, lakini ukikaa naye kwa ukaribu utagundua kwamba hayo mambo ambayo labda tunayoyawaza sivyo ambavyo alivyo. Kwa hiyo ni uchunguzi kidogo tu nilikuwa nafanya, lakini mdogo wako anaonekana ana pupa pupa, anataka vitu kwa haraka haraka, wakati mimi nataka mke ambaye nitaishi naye kwa muda mrefu.
Shemeji, mimi nadhani ungekaa na Maimuna chini ukaongea naye kiutu uzima angekuelewa tu. Lakini shemeji, katika muda wote huu ambao mmekaa wewe na Maimuna katika mahusiano yenu, hata kama angekuwa mtu kama mimi ningepata wasiwasi kidogo. Ni nini hichi kinachoendelea? Huyu bwana kwamba anitaki ama mimi labda nina matatizo ama yani, ningepata maswali mengi katika kichwa changu. Kwa kweli mimi nadhani Maimuna ni mtu wa kukaa naye chini na kuongea naye. Sisi hatujasoma kama ninyi, lakini pia hatuna uelewa kama wa nyinyi, lakini kila mtu amejaliwa vile anavyoweza kufikiria, na wewe unatakiwa ulisome hilo kama msomi.
Shemeji, mimi nakuelewa, lakini yule mdogo wako asingeweza kunielewa. Tayari alikuwa ameshajenga picha zake kichwani. Ni ngumu sana kumtoa katika zile picha zake kuweza kumrudisha katika hali ya kawaida. Shemeji, mimi nimeona kabisa sio wanawake wote wanaoongea kwamba ni mapepe. Maimuna hana umapepe huo, na nilikuwa naenda kabisa kumaliza mchezo. Hebu mwambie mdogo wako awe mtu mzima. Kuniacha kwa namna hiyo hakuto kumfikisha mbali, kutampelekea akaanzisha mahusiano mengine ambayo hajui atafika wapi.
Shemeji, sidhani kama ni jukumu lako mimi kuweza kuongea na Maimuna. Nafikiri ni jukumu lako wewe. Kaa naye Maimuna, mweleze dhamira yako. Nadhani atakuelewa tu.
Maimuna sio mpeku mpeku, japo ana mdomo. Nakubaliana na wewe. Lakini hana mambo mengi, hana wanaume wengi. Hana mambo ya kiuhunihuni. Kwa hiyo namuelewa vizuri Maimuna. Na hajawahi kuishi ama kuona mahusiano kama ambayo mko nayo wewe na yeye. Kwa hiyo anaona kama unamchezea tu. Ndio maana anasema wewe ndio jukumu lako kuweza kuzungumza naye.
Sawa shemeji, mimi nitajitahidi kadri niwezavyo, na wewe tafadhali ninaomba ujitahidi.
Sawa?
Hivi wewe Amba, umekaa tu, huna chochote unachokifanya wala kukifikiria. Yaani nyinyi sijui mkoje, wewe na mjomba wako ni watu wapuuzi sana. Mjomba wako mwenyewe yani amesubutu kumwachia kale kadada kila kitu alichokitafuta. Vitu vimempeleka mpaka gerezani, lakini ameamua kuviachilia hivyo tu. Sijui kuna mchezo gani ambao mjomba wako anaucheza. Nimekaa nikawaza nikatafakari kiasi kwamba nimekosa majibu kabisa. Huyu mjomba wako ni wa kuachia mali zake hivyo tu zikaenda hivyo?
Mama, ina maana mjomba ametoa zile mali? Hiyo itakuwa ni juju. Mama, ni juju. Nikwambie kitu gani mama? Wasichana wanaloga, wanaloga siku hizi. Haiwezekani mjomba kaachia mali zake zote. Ina maana mama, ule mpango wetu sasa hivi ndio umefeli. Hey, mjomba jamani. Yaani kwa nini amewakwamisha maisha? Alikuwa ameshatoka katika umaskini. Mjomba ndo ambaye angetutoa katika hili swala la umaskini. Mama, na wewe unasema amepigwa za kulangalanga. Yaani mjomba amepotea katika kitabu cha ramani ya taifa.
Eti anakaa ndani mjomba wako na kushika mashavu sasa hivi. Yule ambaye Mawazo nilikuwa namjua leo hii yuko vile. Amba, lazima kuna kitu hapa. Na kama yule mwanamke amemfanyia kaka yangu upuzi wa aina yoyote, nitamuonyesha mimi Leslie ni nani. Hawezi akawa anafanya mchezo na familia yetu. Unajua, Mawazo pekee ndo alikuwa aisaidie familia, ndo ambaye alivunja kikombe cha umasikini katika familia. Watu wengi walitaka kumwinda, lakini naona kale katoto kadogo ni kashirikina.
Mama, lazima kuna kitu. Na kujua ulivyokuwa mhangaikaji mama yangu. Hebu hangaikia hizo mali. Hey, tutakuja kupoteza kila kitu. Kila kitu. Tunawezaje kupoteza hivyo kirahisi? Eh? Mama yangu. Kabisa. Hapana. Sio rahisi namna hiyo. Yaani tukapoteza. Kweli? Kuna kitu. Kale ni kashetani kadogo. Kanashirikiana na mchawi kuweza kuharibu maisha yetu.
Yaani Annabel mpaka amekuja nyumbani kwangu, maana yake ni matatizo makubwa. Ulishasema hapa huwezi kufika kabisa, kwa sababu unaniona mimi kama ni muuaji wa kaka yako mpendwa, na nasikia kaka yako mpendwa amerudi, lakini hakuna mtu yeyote hata ameona umuhimu wa kuja kuniambia na kuniambia kwamba kaka yako amerudi. Hawajui ni kwa kiasi gani ambacho nilikuwa naomba ili Yosef aweze kupona. Hakuna mtu yoyote alikuwa anajua. Usiku na mchana nilikuwa namuombea. Eti nikuulize, kwa yale yote uliyoyafanya, bado unategemea wale watoke kule waje wakuambie? Eh? Eti unategemea wale watoto? Huu ni wakati wako wa kwenda kumwomba msamaha ndugu yako. Nenda kamwombe msamaha Joseph. Kiukweli ulimkosea na anatumia pesa nyingi sana kuweza kujitibu. Mimi nimekuja kukualika. Joseph amesema anataka kutuona sote. Sijui kuna tatizo gani ama ni kitu gani ambacho anataka kuongea. Nisije nikapewa sumu, maanake naona hapo kabisa kuna mpango ambao sio mzuri. Joseph akakuita wewe akakupigia simu, lakini ameshindwa kunipigia mimi simu. Joyce ambaye nilikuwa nakaa naye akakupigia wewe. Hapa naona kabisa hakuna kitu kizuri Annabel. Wanaweza wakaniua, wakaniua kabisa, na jinsi ambavyo hawanipendi yeye na watoto wake. He, naona kabisa hiyo haitakuwa ni maito, itakuwa ni maiti naenda kuokotwa chini. Hivi dada yangu, huwezaki kukaa chini na kuwaza vitu ambavyo labda ambavyo vitakuletea faida katika moyo wako? Joseph ni mtu wa kumpa mtu sumu. Unafikiri Joseph ana roho ngumu kama uliokuwa nayo wewe? Joseph hawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Joseph ana upendo na anajali kila mmoja.
Yawezekana huu ni wakati wako wa kwenda kuomba msamaha kwa yale yote uliyoyafanya, kwa sababu hukufanya mambo mazuri. Mimi na wewe tunajua vizuri kabisa haikuwa vizuri.